Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Kukiwa kuna update ambayo inazidi ku make headlines kwenye mitandao ya kijamii ya sasa ni Instagram, kukiwa na maneno mengi sana ambayo yanasemekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini tukio hili limekuja baada tu ya wimbo wa Nandy na Harmonize Konde Boy Acha Lizame kuanza kutoka. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambazo zinaonekana kutokea hapa katikati, situation nyingi sana ambazo zinaendelea kutoka. Kumbuka kwamba master wengi sana na watu tofauti tofauti wamekuja kuijadili video ambayo ya Nandy na Konde Boy.
Yeah.
Mtu wa kwanza ambaye post yake ya kwanza ambayo ilionekana kama watu walijadili fulani ni baada ya Idris Sultani kusema kwamba Billnass bwana, hii sio level zako, inabidi muache tena. Ni post ambayo alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia tumeona Roma naye pia ameongea kwa jinsi yake baada kwenye hii video. Yaani kimeongelea kama kitu fulani hivi, kumkejeli fulani kama Billnass hivi.
Roma, Roma Mkatoliki.
Nimekuwa ni wakati huo ambao Billnass kama anapitia kwenye kaupepo fulani hivi kagumugumu kwa kipindi hiki fulani.
Sasa bwana, hii issue bwana imetokea baada ya msanii Nandy, siku tatu zimepita sasa, Nandy alitoa ngoma yake. Ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Acha Izame, na tukumbuke kwamba ngoma hii bwana Nandy aliamua kumshirikisha bwana Harmonize Konde Boy maarufu kama Jesh.
Yeah.
Yeah, na ukiangalia bwana hii ngoma ilipokelewa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukiangalia jinsi gani ngoma ilivyokuwa inaenda na jinsi gani pale Nandy kwa sababu Nandy ilikuwa inaonekana pale kitandani kama alikuwa anatikisa tikisa hivi kidogo, na vile vitu ambavyo vimefanya watu wengi sana kuweza kujadili ngoma, na lakini pia kile kitu ambacho Harmonize Konde Boy alikuwa akikionyesha mle ndani.
Yeah.
Harmonize bwana alikuwa anaonyesha vitu vya serious kabisa mle ndani, kama ni kuchum ni kuchum, na kama ni kukisi ni kukisi. Na kama unavyokumbuka ama kufahamu, Harmonize mle ndani aliimba kwamba Konde Boy kiboko ya warembo. Bila wewe uliona ile ngoma Konde
Bana, kwanza ukiangalia kwanza ile wimbo kwanza ni wimbo mkali sana.
ya
Lakini kama unavyojua kwamba ni wimbo mkali, lakini video ndio kama imekuja kuua kabisa.
video iliua kabisa.
Ukiangalia kwenye video, ukimwangalia Konde Boy na Nandy vile ambavyo wamecheza, sababu walionyesha husika fulani ya vitu ambavyo vinazungumziwa mle ndani. Ukiangalia kwanza kwenye video ikiwa inaanza, part ya kwanza ikiwa kitandani, ikiwa inaonyesha Nandy yuko kitandani akiwa anatikisa moja moja hivi.
Sawa sawa.
Umeona?
Unajua nikwambie kitu kabla hatujaendelea. Unajua bwana, mimi nilisoma comment moja hivi. Wanakuambia katika nyimbo zote ambazo Nandy amezifanya, hii ngoma ya Acha Lizame, Acha Lizame, ngoma hii umeifanya vizuri sana humo ndani, hasa pale pale kitandani pale ulivaa uhusika kidogo, lakini hujawahi kufanya, yani hapa hujawahi kufanya kitu kama hiki. Inaonekana kama comedy hivi, lakini umejitahidi. Kwa hiyo pale kidogo Nandy kama amefanya watu wa concentrate sana kuangalia kile kitu ambacho Nandy amekifanya pale. Na kama unavyokumbuka Nandy alikuja na ngoma zake huko nyuma kama Kivuruge, Sini Nogeshe, hajawahi kuvaa husika kama alivyovaa safari akiwa na Harmonize Konde Boy, Jeshi, au kwa sababu alikuwa na Harmonize mle ndani.
Hatari, unajua ukiangalia kwanza we ile video ulipenda hujaipenda?
Bwana, mimi ile video bwana nilipenda sana, lakini nilipenda section moja tu ya kitandani.
Ile ya kitandani bana.
Unajua pale bila shaka watu wengi sana walirudia rudia pale.
Ila pale kusema kweli alitisha, sababu nikimwangalia Nandy vile alivyo umbo lake na pale kitandani alivyokuwa akifanya hivyo, kumbe naye yumo.
Hiyo Nandy inaonekana yumo kabisa. Sasa pale bwana
Alafu kuna kitu kimoja akiona. Kumbe ndio maana Billnass kang'ang'ania sana. Yaani Billnass ana yuko lazi afanye nini mradi asimkose Nandy.
na kipindi fulani Billnass alisema hivi, mimi mkitaka nimwache Nandy, yani sijui mnifanyaje, lakini labda mnizike. Hapo mtakuwa mmesababisha mimi nikamwacha Nandy.
Wewe unahisi kwa nini Billnass anampenda sana Nandy?
Unajua bwana, Nandy ni binti mrembo sana, lakini pia ni binti ambaye yani ana mtazamo mkubwa sana kwenye hii tasnia ya muziki wa Bongo Flava kuliko wasanii wengine. Wapo wasanii wa kike ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, lakini kunakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo wanajichanganya navyo na kupelekea kudrop kiaina fulani kwenye muziki wao. Lakini Nandy tumeona ni binti ambaye ana hustle vizuri, anashirikiana na wenzake vizuri. Kwanza pia ni binti ambaye hana skendo. Labda ana skendo. Ushamuona Nandy? Nandy hana skendo, sidhani, lakini hata kwenye mahusiano tunaona tu kachiri na Billnass Bilinenga ndo anapepeta pale.
Yeah, lakini ukiangalia kwenye video ambayo amecheza na Konde Boy Acha Lizame, kuna part nyingi sana. Kuna part moja ikimuonyesha kama yuko kwenye gari hivi, kwenye kwanza kwenye gari hivi iko nyuma, afu ukaangalia nani Harmonize kama akasema, afu Nandy kama kajivuta hivi, kujivuta kwake kama amejileta fulani hivi, kajibinua fulani hivi. Sasa po watu wamecheza nao sana ile part, inakuwaje hii?
Unajua bana, kitu ambacho kimesababisha Nandy avae uhusika zaidi mle ndani. Watu walisema bana, labda Nandy anataka kumteka yule mzungu wa Harmonize, kwa sababu Nandy alivaa uhusika kwa kiasi kikubwa sana. Sawa? Na watu wengi sana ile ngoma wameijadili kwa sababu uhusika umekuwa mkubwa sana mle ndani. Lakini pia Harmonize alikuwa yani kama akiamua kumkisi Nandy alikuwa anamkisi kwa hisia moja kali sana. Kuna sehemu Harmonize alimshika paja kabisa Nandy.
Mimi kwanza lile kisi kwanza uko ukiona likienda, ulikuwa unaona kabisa linaenda yaani ulikuwa unaona kabisa linaenda kabisa.
Sasa pale bwana Billnass katoa povu kubwa sana. Kwa sababu siku chache zilizopita Billnass Bilinenga alimvalisha pete Nandy.
Yeah.
Sawa? Sasa ule maana yake sasa wapo kwenye uchumba. Kwa sababu ukishamvalisha binti pete ni kwamba sasa hapo ni uchumba tayari. Sasa kabla ndoa haijafungwa au kutangazwa, mnafanya video na hiyo video inakuwa na makisi ndani yake. Hiyo ni
Afu unakuwa unalionyesha uno hadharani, eh?
sasa pale kidogo mimi kuna jamaa nilimuuliza hivi video hii walipo wakati wanashoot Billnass alikuwepo ama hakuwepo? Je, na ilivyotoka Billnass ameipitia kilichopo ndani na kilichofanyika ama ni aje? Ama jamaa kaamua tu kuchuna tu kwamba hapa bwana hii ngoma hii sidhani kama Harmonize Konde Boy Jeshi anaweza kuacha tu, kwa sababu pale kitandani pale ule ni mvuto mkubwa sana.
Lakini kuna kitu kingine kinasemekana kwamba Harmonize huwa anapocheza kwenye hizi video na watu wake huwa mara nyingi anafanya vitu vya ajabu, na ndio maana hata kwenye video ya bedroom ile ya kumweka Nicole isibikia kama kapita naye hivi, na baada ya vile kama mke wake Sarah alimind sana, isadikike kwamba Harmonize kapita naye.
Na kuna kipindi fulani hivi kati ya Harmonize na mpenzi wake Sara kulitokea maneno fulani baada ya ile ngoma yake ya Bedroom. Kuna maneno yaliibuka kwamba Harmonize bwana huenda akapita na yule Nicole Video Queen, kwa sababu inavyosemekana, lakini kwamba Harmonize akishashiriki video na mrembo fulani, jamaa huwaga na mmete, yani haishii tu kummezea mate, anaamua kabisa kufanya finishing.
Nicole. Kwa hiyo kama inavyosemekana kama hii kufanya na Nandy na mambo yote kutokea, inawezekana tayari.
Bwana pale dalili inavyoonyesha, kwa sababu uhusika uliovaliwa mle ndani, bwana yani pale jamaa Harmonize huenda katema cheche pale.
Inawezekana inawezekana kuku kachinjiwa mgeni tayari.
Bwana pale bwana kuku kachinjiwa mgeni bwana. Bwana.
Hatari sana.
Hatari sana bwana mambo yaliyoko mle ndani. Bwana kitu hiki bwana inasemekana Billnass Bilinenga povu linazidi kutoka mpaka dakika hii, na hatamani kabisa kuiangalia ile video mara mbili mara tatu.
Na ukiangalia lakini video inafanya vizuri, iko trending.
Ya, lakini video inafanya vizuri, ipo trending.
Iko trending. Sasa Billnass sasa itakuwaje? Kwanza akiingia YouTube unakutana na hiyo. Maana ndio iko namba moja hapa. Sasa inakuwa ni kitu fulani tofauti. Lakini pia kwa Nandy imekuwa kama video zake ambazo anakuwa anazitoa sasa hivi zinakuwa kama zina mshtuo kidogo. Yaani kama zinashtua. Kwanza ukiangalia majina ya nyimbo zake ambazo zinatoka sasa hivi.
Acha lizame.
Nyimbo Acha Lizame. Unajiuliza lizame nini?
Nini? Alafu sasa kuna sehemu bwana Harmonize aliimba bwana, asubiri usiku ufike, sijui na nini.
Tembo kadindisha mkonga.
Bwana unajua kitu ambacho bwana watu wametafakari sana hii ngoma, na wengi wameitolea mapovu mengi sana kwamba bwana hii ngoma hii kwa nini msingefunguka tu bwana, mbona mmetujia kimafumbo hivi eh?
Inawezekana tayari watu washazama.
Inawezekana tayari kwa sababu unajua nikwambie kitu, msanii wa kike na msanii wa kiume inapofika muda mnakaa mpaka kuja kutoa ngoma kushirikiana, ujue mmeanzia mbali sana, mmezungumza sana, mmejua ya nje na ya ndani eh?
Mmezungumza sana.
Ama wewe
Hiyo ni kweli, sababu lazima aianze majadiliano kwanza.
au la
Kupigana simu, kuchati sana. Umeona eh?
Lakini kuna jamaa anakuambia hivi bwana Nandy, kabla mjafanya hii ngoma Billnass vipi alikuwa anafahamu ama alikuwa au ilikuwa kwaje mzee? Ama aliibukia tu kuona video imeshatoka, au alikataa kabisa hata kumuonyesha script?
Hatari sana. Hivi kama wewe ungekuwa ndo Billnass ingekuwaje baada ya kuona video ndo hivi ime nini, ungefanyaje?
Bwana yani pale mi pale bwana nikamwambia Nandy, hiyo pete ivuliwe kwanza dakika hii.
Ungeenda kuivua ile pete? Naomba pete yangu.
Naomba pete yangu. Au sio?
Lakini chengine nyimbo ambayo aliwahi kutoa Naomy Dimpoz imekuwa kama mwendelezo wa Nandy nyimbo zake anazozifanya sasa hivi kama zinakuwa na mushkesh kidogo.
Yeah.
Nyimbo ilikuwa inaitwa Tango. Ilikuwa ni nyimbo fulani ambao watu walitolea maneno mengi sana. Si nataka tango, nataka tango. Huyu anataka tango lipi? Haya, tango kashalipata. Sasa hivi anakuambia acha lizame.
Acha lizame.
Baada ya kupewa tango sasa. Sasa hatuelewi sasa huu mwendelezo wa Nandy na nyimbo zake na haya majina ambayo anakuja nayo sasa hivi inakuwaje? Ukiangalia kwenye picha ambazo zilikuwa zinavuja kipindi kile yuko na nyimbo na Ommy Dimpoz, zile pose zilikuwa hatari sana.
Alafu sasa kwa hivi unadhani kwa nini Nandy anakujaga na pose lile lile? Labda
Afu kwa Harmonize alipiga pose lile lile.
Kumbinulia hivi nini?
Mimi bana kuna kitu nakiona hapa. Nandy anaonekana mjanja mjanja sana.
Atakuwa anamzunguka Billnass eti.
Billnass unajua mpole mpole sana.
Billnass ni jamaa mpole sana, alafu anaga skendo nini.
Yaani mshikaji fulani mpole mpole, lakini Nandy kanaonekana kajanja kajanja sana.
Yale kanandi kaja ujanja janja mwingi. Bwana. Bwana, shabiki. Bwana mashabiki bwana, comment zenu hapo chini bwana. Kwa kile kitu ambacho Nandy amekifanya kuonyesha uhalisia mkubwa sana mle ndani. Uhusika mkubwa pale kitandani kajitahidi kaonyesha hisia kali. Bila shaka na mtazamaji umeweza kuirudia rudia ile video ya Nandy bwana, acha lizame. Na pale kitandani bwana inavyoonyesha watu wengi sana wameamsha hisia zao, hasa wale vijana ambao hawajaweka jiko ndani. Pale wamerudia rudia pale bwana kuiplay. Unajua bwana kitu kile bwana kinatetemesha, mimi mwenyewe nishtuka kidogo.
Unajua mimi kuna kitu fulani nataka tushare na mashabiki kwanza. Waache comment yao hapo. Kwanza wameonaje ile video na vile ambavyo inaelezwa kama nenga hivi amemind kidogo. Wanaweza wakaacha comment yao. Wanaonaje?
Mwanamume ukizidisha sana upole. Yaani jamani narudia tena. Mwanaume ukizidisha sana upole. Alafu mwanamke kama mjanja mjanja. Baba chunga sana.
Yaani kile atakachokuambia wewe unaangalia tu unaitikia tu.
Kila atakachosema mwanamke wewe unaitikia tu.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana chama kubwa ili chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?